Bwana Yesu atukuzwe. Ninamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kusemezana tena siku hii ya leo, na ninashukuru Bwana kwa kuwa pamoja nami. Vilevile nashukuru Mungu kwa kukupa nafasi hata ya kunisikiliza tena siku hii ya leo. Umebarikiwa na Mungu azidi kukutendea mema na azidi kukuinua na azidi kukupa nguvu ya kuweza kumsikiliza na kusikia mafundisho kutoka kwa Bwana. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Robert Pius Mosha, nimeokoka. Yesu ni Bwana, ninampenda Yesu na ninamtumikia Mungu katika huduma hii ya kufundisha mwili wa Kristo ili mwili wa Kristo ukaweze kujengwa. Vilevile ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru kila mmoja wetu ambaye ananitazama na ananifuata katika hii channel ya YouTube ambaye ni Lipo Matumaini. Vilevile ningependa kukushukuru kwa sababu unanitia moyo, unanijenga, unanipa moyo wa kuzidi kuendelea kufanya hii kazi ambayo Bwana amenipatia. Mungu awe pamoja nawe, akulinde na akutendee mema. Kwa hiyo ningependa kama una like haya mafundisho, uweke like, naamini ya kwamba utabarikiwa katika jina la Yesu. Na siku hii ya leo nashukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kusikiliza tena neno lake, na mafundisho yetu ya siku hii ya leo itakuwa kuhusu kumpenda Mungu. Naamini ya kwamba tutabarikiwa pamoja katika hilo. Unajua, wakati unaposema kumpenda Mungu, sio kwamba unapoenda kanisani unampenda Mungu. Unaweza kuwa ni mwaminifu, unaenda kanisani kila Jumapili, unakuwa unaenda kwa masaa yanayostahili, lakini bado kumpenda Mungu kuwe hakuko ndani yako. Kwa hiyo leo hii tutaenda kujifunza kuhusu kumpenda Mungu, ujue ni mambo gani unastahili kuyafanya ili ujue kwamba unampenda Mungu, ili na sisi tuone kwamba unampenda Mungu, ili naye Mungu ajue kweli unampenda Mungu. Maana unaposema kwamba unapenda kitu fulani ama unampenda mtu fulani, lazima kuna mambo utakuwa tayari kumtendea ndiposa iweze kudhibitika kwamba kweli unampenda Mungu. Na ndiposa hata tunaona kwamba John 3:16 nasema kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Jambo la kwanza nasema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu akatoa mwana wake wa pekee. Hilo ndio dhihirisho la kutudhihirishia kweli Mungu anatupenda. Kama hakumzuilia mwana wake wa pekee, hilo ndio dhihirisho la kujua ya kutudhihirishia kwamba Mungu alipenda ulimwengu. Kwa hiyo leo hii tunaenda kujifunza kuhusu kumpenda Mungu, na tutaanza kusoma katika kitabu cha Mathayo chapter 22 verse 36 to 40. Mathayo sura ya 22 36 to 40. Mathayo sura ya 22 tutaanzia mstari wa 36 hadi 40. Matthew chapter 22 verse 36 to 40. Nitasoma hapo katika jina la Yesu. Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza. Na amri hii yafanana nayo ni hii, mpende jirani. Na ya pili yafanana nayo ndiyo hii, umpende jirani yako kama vile unavyojipenda wewe. Amri hizi zote hutegemea Torati yote na manabii. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Tuangalie tena Luke chapter 10 verse 25 to 28. Luka sura ya 10 mstari wa 25 hadi 28. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Bwana Yesu atukuzwe. Hapo tunaona kwamba inasema kwamba umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, Kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Kuna mambo ambayo anazungumzia hapo Yesu. Kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Yaani uelewe vizuri kabisa, kwa moyo wako wote. Kwa hiyo unaweza kumpenda Mungu bila moyo wako wote. Unaweza kumpenda Mungu nusu. Ndio maana nimesema kwamba unaweza kwenda kanisani, unaaminika kuwahi kanisani, unakuwa mwaminifu, unakuwa memba mzuri kanisani, lakini umpendi Mungu kwa moyo wako wote. Kwenda kanisani sio unampenda Mungu. Unaweza kwenda kanisani lakini humpendi Mungu. Kwa hiyo anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, bila nusu. Yaani Mungu anataka unapompenda umiminie moyo wako wote bila kuweka room katika moyo wako. Maana ndio kuna vile unaweza kupenda kitu lakini umeweka room. Yaani hujapeana kwa moyo wako wote, umeweka room. Unaweza kumpenda mtu lakini umemwekea room, haumfunulii moyo wako wote. Kuna mwingine unaweza mpenda, unamfunulia moyo wako wote, hata siri zako unamwambia. Sasa hapa Yesu anasema kwamba umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Elewa hilo, moyo wako wote, roho yako yote, akili zako zote, nguvu zako zote. Kwa hiyo haistahili tumpende Mungu nusu. Unapompenda bila kuweka moyo wako wote, hapo umempenda Mungu nusu. Unapompenda bila kuweka roho yako yote, hapo umempenda nusu. Unapompenda bila kuweka akili zako zote, hapo umempenda nusu. Kwa hiyo tunaambiwa tumpende Bwana Mungu wetu kwa moyo wetu wote. Yaani Mungu anapotaka kitu kwako usimzuilie. Ibrahimu alimpenda Mungu akamuitisha mwana wake wa pekee kwa sababu alikuwa amempenda Mungu kwa moyo wake wote, hakumzuilia mwana wake wa pekee, maana moyo wake wote alikuwa ameweka kwa Mungu. Unapompenda Mungu kwa moyo wako wote, huwekagi mpaka. Hakuna mahali ambapo Mungu umemwekea mpaka. Chochote anachokitaka kwako huwa unakitenda bila mpaka. Yaani iwe nguvu yako yote inampenda Mungu, akili zako zote zinampenda Mungu, roho yako yote inampenda Mungu, moyo wako wote unampenda Mungu, nguvu zako zote unamtumikia Mungu nazo. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Sio nguvu zako unatumikia nazo pande nyingine na unasema unampenda Mungu, unatumikia nazo dunia na unasema unampenda Mungu. Ndio. Mpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote. Elewa hilo mpendwa, katika jina la Yesu. Amina, amen, amen. Mpende Mungu kwa moyo wako wote. Elewa hilo wote. Hilo jambo wote lina maana sana. Mpende Mungu kwa roho yako yote. Ongeza hapo yote. Mpende Mungu kwa akili zako zote. Mpende Mungu kwa nguvu zako zote. Huko ndiyo sasa kumpenda Mungu bila kumwekea room katika moyo wako, bila kumwekea room katika akili zako, bila kumwekea room katika roho yako, bila kumwekea room katika nguvu zako. Usiwe tu unaenda kanisani tu kwa sababu ulikuta wazazi wako wakienda kanisani ukafuata mkondo huo. Usiwe tu unaenda kanisani kwa sababu umelazimishwa kwenda kanisani, watu wanaenda, inakuwa tu ni fashion kwenda kanisani Jumapili. Hapana, lazima unapoenda kanisani uwe kwamba unamaanisha kwamba ninaenda kanisani katika nyumba ya Mungu nikimpenda Mungu kwa moyo wangu wote, kwa roho yangu yote, kwa akili zangu zote na kwa nguvu zangu zote. Ukisoma Deuteronomy chapter 6 verse 5. Deuteronomy chapter 6 verse 5. Tuangalie hapo. Deuteronomy chapter 6 verse 5. Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 5 inasema hivi: nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote na kwa roho yako yote, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa moyoni mwako.
Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Hapo tunaona bado Mungu anataka kupendwa kwa moyo wako wote, kupendwa kwa akili zako zote, kupendwa kwa nguvu zako zote, kupendwa kwa roho yako yote. Na yale maneno ya Mungu, njia moja wapo ya kumpenda Mungu, anasema yale maneno ambayo Mungu anakuamuru uyaandike kwa kibao cha moyo wako. Neno la Mungu likiwa ndani ya kibao cha moyo wako, huwezi kumkosea Mungu. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Huwezi kukosa kuyatenda mapenzi ya Mungu. Huwezi kukaa vile Mungu anavyotaka wakati unapompenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote. Juzi Bwana alikuwa anasema nasi kuhusu kupendana sisi kwa sisi, lakini hapa Mungu anasema kwamba tumpende Mungu. Utajuaje unampenda Mungu? Ni kumpenda kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, na yale maneno ambayo Mungu anakuamuru uyaweke akiba katika moyo wako. Tukiangalia John chapter 15 verse 10. John chapter 15 verse 10. Yohana sura 15 mstari wa 10. Mukizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Amina. Yesu anasema hapo, mukizishika amri zangu mutakaa katika pendo langu. Ukizishika amri za Mungu utakaa katika upendo wa Mungu. Na Yesu anatuonyesha mfano, anasema kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu nikakaa katika upendo wa Mungu. Kwa hiyo anasema kwamba tukizishika amri za Baba yetu, kumpenda Mungu ni kuzishika amri za Baba yetu wa mbinguni, ni kushika maagizo ya Mungu na kuyafuata. Mtu yeyote ambaye anakuambia kwamba anakupenda na hataki mambo yako, huyo hakupendi. Ukimwambia mtu kwamba unampenda na hataki mambo yako, huyo hakupendi. Sasa hapa kama tunamwambia Mungu tunampenda, Yesu anasema tukimpenda Baba yetu, tukimshika mpenda Mungu, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Mungu atakutambuaje kwamba unakaa katika upendo wake? Kwa kuzishika amri za Mungu. Utakaa katika upendo wa Mungu. Huko ndiko kumpenda Mungu, kushika amri za Mungu. Kuna maagizo ambayo Mungu alituagiza, kuna amri ambazo Mungu alitaka tuzishike, na Yesu anasema ili iweze kuthibitisha kweli mnanipenda, mukizishika amri zangu mutakaa katika upendo wangu, kama vile Yesu alivyozishika amri za Baba yake na kukaa katika upendo wa Mungu. Kwa hiyo kumpenda Mungu ni kwa kuzishika amri za Mungu, kuyashika maagizo ya Mungu, kuyaandika katika kibao cha moyo wako, kukaa na kutenda vile Mungu anavyotaka. Sio unaenda kanisani, unaomba pale kanisani, lakini maisha yako haukai vile Mungu anavyotaka. Kuongea kwako huongei vile Mungu anavyotaka. Kutazama kwako hutazami vile Mungu anavyotaka. Basi Yesu anasema hapa, mukizishika amri zangu mutakaa katika upendo wa Baba yangu. Tutakaa katika upendo wa Mungu. Hata ukimwambia Baba ninakupenda, mbingu inashuhudia kweli huyu anampenda Mungu. Kwa sababu gani? Amezishika amri za Mungu, ameyashika maagizo ya Mungu, anaongea kama vile Mungu anavyotaka, anatazama yale mambo ambayo Mungu anataka tazame. Bwana Yesu atukuzwe. Moyoni mwake Mungu anaona kwamba hakuna unafiki, kuna amri za Mungu, kuna neno la Mungu. Ndiye Yesu anasema tukizishika amri za Mungu ama amri za Yesu ama maagizo yake, tutakaa katika upendo wake. Tukirudi hapo nyuma, John chapter 8 verse 29. John chapter 8 verse 29.
Naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yampendezayo. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Kumpenda Mungu utafanya siku zote yale yanayompendeza Mungu. Wacha turudi na sisi kama binadamu. Ukitaka kujua mtu anakupenda, anafanya yale mambo ambayo yanakupendeza. Ukitaka kujua kweli una rafiki na anakupenda, anafanya yale mambo ambayo yanakupendeza. Kwa hiyo unapozishika amri za Mungu huwa unampendeza Mungu. Unakaa katika pendo la Mungu. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Unakaa katika uaminifu wa Mungu. Siku zote unafanya yale yanayompendeza Mungu kama unampenda Mungu. Mungu ni rafiki yako, unampenda Mungu. Kama vile kama ni kijana unavyompenda girlfriend wako. Unafanya siku zote yale ambayo yanampendeza girlfriend wako. Kama ni girlfriend unapenda boyfriend wako, unafanya siku zote yale yanayompendeza. Aidha mko karibu kuoana, ili upendo uweze kudhihirisha chochote anachokihitaji yule rafiki yako, girlfriend wako ama boyfriend wako, utampa ili thibitishe kweli unampenda. Huwezi kumwambia eti unataka kutarajia kuwa girlfriend wako, unamwambia kweli unampenda na hakuna hata siku moja unaweza kumfanyia kile kitu anachokipenda. Hapa tunaona kwamba ili tuweze kudhihirisha kweli tunampenda, tutazishika amri za Mungu, tutayafanya yale yanayompendeza Mungu. Wewe unayesema kwamba unampenda Mungu, ni vema ujiulize kama ninafanya yale yanayompendeza Mungu. Ninaongea vile kama Mungu, yale maongeo ninayoongea yanampendeza Mungu? Yale matendo ninayoyatenda yanampendeza Mungu? Yale mawazo ninayoyawaza yanampendeza Mungu? Vile ninavyotreat watu inampendeza Mungu? Vile ninavyoongea na majirani yangu, ninaishi na majirani yangu, ninaishi na wazazi wangu, pale kazini, matendo yangu yote yanampendeza Mungu? Maana ukimpenda Mungu utatenda matendo yanayompendeza Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Utafanya matendo yanayompendeza Mungu. Huko ndiyo kumpenda Mungu. Sio unasema kwamba nampenda Mungu lakini matendo yanakataa, huyu ampendi Mungu. Mbingu inapoangalia inasema, ina reject, inasema huyu ampendi Mungu. Muda mwingi unaspendi na mambo yako, lakini kuspendi muda mchache na Mungu hauna. Wacha niwaambie mpendwa, Mungu anataka hata muwe na wakati na yeye. Na ndio tatizo lililoko hapa duniani siku hizi, maana watu hawana nafasi na Mungu mioyoni mwao. Hawana nafasi ya Mungu kusikiliza ni nini Mungu anataka nitende siku ya leo ili niweze kumpendeza. Wanadili tu, ni vyema kudili na biashara zako na kazi zako, lakini tenga hata muda uweze kutambua ni nini Mungu anataka na wewe uweze kutenda yale mambo yanayompendeza Mungu. Ndio uweze kudhihirisha ya kwamba unampenda Mungu. Mungu aweze kutambua kwamba unampenda Mungu. Ukiangalia John chapter 14 verse 15. John chapter 14 verse 15 inasema hivi: mukinipenda mutazishika amri zangu. Mukinipenda mutazishika amri zangu. Hapo ni Yesu anasema kwamba ukinipenda ama ukimpenda Mungu utazishika amri za Mungu. Kwa lugha nyingine, ukimpenda Mungu utayashika maagizo ya Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Ukimpenda Mungu utayashika maagizo ya Mungu. Unaweza simama kweli, nimeokoka, ninampenda Yesu, ninampenda Mungu, lakini Mungu anapoangalia ndani ya moyo wako anaona kweli huyu anipendi. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu eti ameongea ananipenda, kwa sababu hazishiki amri zangu. Usipozishika amri za Mungu, usipoyafuata maagizo ya Mungu, Mungu anahuzunika, anasema kweli huyu mwanangu hanipendi, huyu binti yangu hanipendi. Kwa sababu gani hanipendi? Kwa sababu hayashiki amri zangu. Yaani zawadi ambayo Mungu anataka kutoka kwetu sisi, kama wanadamu ama kama watoto wake ni kuzishika amri za Mungu, kumtii Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Hiyo ndio zawadi Mungu anatafuta kwetu. Hayo ndio Mungu anataka kwetu. Na ndiye Yesu anasema kwamba hapa, mukinipenda mutazishika amri zangu. Tukimpenda Mungu tutashika maagizo ya Mungu. Huko ndio kumpenda Mungu, sio kusimama kanisani na washuhudia. Hiyo nipate kushuhudia Mungu, lakini kupenda Mungu kwa kweli. Mbingu, wakati unaposhuhudia, Mungu anapoangalia moyo wako anaona kweli huyu ananipenda. Wakati unapofanya kazi ya Mungu, Mungu anapoangalia moyo wako anaona kweli ananipenda. Na ni nini itaweka rubber stamp ya kwamba unampenda Mungu? Kile kitakachoweka rubber stamp ya kwamba huyu ananipenda, malaika waweke rubber stamp, ni kuzishika amri za Mungu, kufuata maagizo ya Mungu, sio kushuhudia pekee. Kushuhudia ni vizuri, lakini lazima ufuate maagizo ya Mungu. Ndiye Yesu akasema kwamba mukinipenda mutazishika amri zangu. Tunapoangalia John chapter 21 verse 15 to 17. Hiyo John chapter 21 verse 15 to 17. Nitasoma. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simioni Petro, je, wanipenda? Simioni wa Yona, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa ninakupenda. Unaona hiyo? Yesu anamwambia Simioni Petro, je, najua unanipenda, wewe wanipenda? Akamwambia, Bwana, naam, wewe wajua ya kuwa ninakupenda. Yesu akamwambia, sasa kama unanipenda, lisha kondoo zangu. Akamwambia tena mara ya pili, akamwambia tena mara ya pili, Simioni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simioni wa Yona, wanipenda? Petro akahuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda. Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Tunaona hapo Yesu anamwambia Simioni Petro mara tatu. Anamwambia Simioni Petro, je, unanipenda? Anamwambia, Bwana, hata wewe mwenyewe unajua ninakupenda. Yaani ndani ya moyo wake Simioni Petro alimpenda Mungu kwa kufuata maagizo ya Mungu. Sasa Yesu anamwambia, kweli kama unanipenda, yale maagizo ninayokupatia, chunga kondoo wangu ama lisha kondoo wangu. Akamwambia tena mara ya tatu, Simioni Petro, je, wanipenda? Akamwambia, Bwana, hata we mwenyewe unajua kwa kweli ninakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia tena mara ya tatu. Lakini Petro alihuzunika akijua vile kweli nilivyojitoa, vile nilivyoshika maagizo ya Mungu. Akamwambia, hata wewe kweli Bwana unajua ninakupenda. Akamwambia, basi kama ni hivyo, lisha kondoo zangu. Kwa hiyo Yesu alimdhihirishia Simioni Petro, akamwambia, kweli kama unanipenda na utanipenda, ile amri yangu ama maagizo yangu ni uchunge kondoo yangu ama ulishe kondoo zangu. Hilo ndilo dhihirisho la kunidhihirishia kwa kweli unanipenda. Bwana Yesu atukuzwe. Hilo ndilo dhihirisho la kunidhihirishia kwa kweli unanipenda. Sio tu utanipenda kwa mdomo peke yangu, kwa mdomo peke yake, eti Yesu nakupenda, nimeokoka, Yesu nakupenda. Anamwambia hapana, kama unanipenda kweli, mara tatu, lisha kondoo zangu, chunga kondoo zangu. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo kumpenda Mungu ni kwa kufuata maagizo ya Mungu. Tukiangalia 1 John chapter 2 verse 4 to 6, waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 4 na wa 6.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 4 na wa 6. First John chapter 2 verse 4 to 6. Ye asemaye nimemjua na hakuzishika amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Bwana Yesu atukuzwe. Unapompenda Mungu ni lazima ukae kulingana na vile Mungu anavyotaka, uenende kulingana na vile Mungu anavyotaka. Kwa maana unapompenda Mungu ni lazima uyafuate maagizo yake, lazima ufuate sheria zake. Huko ndiko kumpenda Mungu. Uenende kama vile Mungu anavyotaka mwenyewe, ukae kama vile Mungu anavyotaka, uongee kama vile Mungu anavyotaka, uwaze kama vile Mungu anavyotaka. Huyo ndiye sasa anayempenda Mungu, anakaa katika pendo la Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Anakaa katika pendo la Mungu. Ukisoma hiyo First John chapter 5 verse 3, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 3 hapo mbele. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake sio nzito. Unajua Mungu hakuweka amri ama maagizo ya kugandamiza mwanadamu. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Mungu hakuweka amri hata maagizo ya kugandamiza mwanadamu. Ndiye tunaambiwa yule ambaye anasema kwamba ninampenda, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake sio nzito, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya! Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Amen. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, tuzishike amri zake. Na anasema kwamba maagizo ya Mungu wala amri za Mungu sio nzito. Sijui kwa nini mwanadamu tunakubali kuteseka. Tunaona kwamba Mungu ni kama ametupa mzigo wa kututesa. Mungu hakuweka maagizo ya kukutesa, hakukupa amri za kukutesa. Amekupa amri ambazo zitakusaidia uweze kukaa maisha mazuri hapa duniani. By the way, tunateseka kwa sababu hatukai katika amri za Mungu, hatukai katika maagizo ya Mungu. Na tunaambiwa hapa kwamba maagizo ya Mungu ama amri za Mungu sio nzito. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba kwa maana kule kumpenda Mungu ni kwa kuzishika amri zake, na maagizo yake sio mazito. Tusione kama Mungu ametupatia maagizo ya kututesa. Tusione kama Mungu ameweka sheria za kututesa. Mungu sio mwanadamu. Binadamu anaweza kuweka sheria za kukutesa, lakini Mungu hajaweka sheria za kukutesa. Ndio tunaweza kuambiwa kwamba sio nzito. Mungu sio mwanadamu aweke amri ambazo ni za kukunyanyasa. Mwanadamu anaweza kuweka amri ama maagizo ama sheria kukugandamiza, lakini Mungu sio hivyo, hajaweka sheria ama amri ya kutugandamiza. Tunaambiwa sio nzito, ni yaani Mungu aliweka ule mzigo, wewe na mimi tunaweza kuubeba. Ni ufuate tu kile ambacho Mungu anakuagiza ukifuate katika jina la Yesu. Maana tumeambiwa kwamba amri zake sio nzito, kwa maana huko ndiko kumpenda Mungu, kwa kuzishika amri zake, na amri zake sio nzito. Hakuna yule ambaye hajafundishwa amri za Mungu. Hakuna yule ambaye hajafundishwa maagizo ya Mungu. Hakuna mwanadamu yoyote chini ya hili jua hajui kile kitu ambacho Mungu amekataa ni nini na kile ambacho Mungu amekikubali ni nini. Yaani ni ule ule tu kutokutii, kutokumpenda Mungu, tunajipata kwamba tumetoka katika njia za Mungu na kuanza kufuata maagizo ambayo si ya kiungu. Na ndio tunaambiwa kwamba Kumpenda Mungu ni kwa kuzishika amri zake. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Kufuata maagizo yake. Hebu tumalizie na Deuteronomy chapter 30 verse 20. Deuteronomy chapter 30 verse 20. Kumbukumbu la Sheria la Torati mstari wa 30, mlango wa 30 mstari wa 20. Inasema hivi: kumpenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hii ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Kumpenda Bwana Mungu wako kwa kutii sauti ya Mungu. Kumpenda Bwana Mungu wako kwa kutii sauti ya Mungu, ili uweze kujua kwamba unapendwa na mke wako, unapendwa na watoto wako, ni lazima watatii sauti yako. Ukiweka maagizo watayatii. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba kumpenda Bwana Mungu wako kwa kutii sauti yake na kwa kufuata maagizo yake, ili tuweze kuwa na uzima. Ni lazima tumpende Mungu kwa kutii maagizo yake, kufuata sauti yake. Na ninaamini ya kwamba Bwana wa majeshi ataonekana katika maisha yetu. Huko ndiyo kumpenda Mungu. Maana Yesu alizungumza kwamba mkinipenda mutalishika neno langu. Ndugu yangu na dada yangu katika Bwana, unayempenda Yesu, shika maagizo yake. Hapo ndipo mbingu itakapothibitisha kwa kweli unampenda. Kwa kweli unampenda. Sio tu kwa kutoa ushuhuda peke yake, sio tu kwa kuhudhuria kanisani peke yake, sio tu kwa kuimba kwaya, sio tu kwa kubadilishwa mavazi tunafanywa mama assembly kanisani. Hapana. Je, jiulize, nimekuwa mama assembly kanisani? Nimebadilisha, nimekuwa mama wa kanisa? Ninafuata maagizo ya Mungu? Ninatii amri za Mungu? Sio tu kwa mdomo. Unasema ninampenda Mungu, amenitendea mambo makubwa, ni vyema, lakini ndani ya moyo wako unafuata maagizo ya Mungu? Mungu atakutambua unampenda kwa kuzishika amri zake, kutii sauti yake, kufuata maagizo yake. Hapo ndipo Mungu atakapotambua kweli huyu mwanangu ananipenda, huyu binti yangu ananipenda, my son ananipenda, my daughter ananipenda, kwa kuzishika amri za Mungu na kufuata maagizo yangu. Ninakusihi katika jina la Yesu, tumpende Mungu kwa matendo ya kuzishika amri zake. Kama duniani leo hii wengi wangekuwa wanampenda Mungu, tusingekuwa na ule uharibifu ambao uko mahali hapa. Uharibifu ambao upo hapa duniani kwa nyakati hizi ni kwa sababu kumpenda Mungu hakupo ndani ya watu. Wengine wana majina ya Kikristo, wanaenda kanisani, maana hata wale wanaofanya maovu wamebatizwa, wanaenda kanisani, lakini kwa sababu hawafuati maagizo ya Mungu, hawafuati amri za Mungu, ndiposa unakuta kwamba wamefika kiwango ambacho hawampendi Mungu. Uharibifu uliomo duniani sasa hivi ni kwa sababu watu hawampendi Mungu. Na wacha niwaambie wapendwa katika jina la Yesu, nyakati kila jambo ambalo tutalitenda hapa duniani litaandikwa mbinguni. Bwana Yesu atukuzwe. Kila chochote unachokifanya mahali hapa duniani kinaandikwa na kuna judgment. Nawakumbusha tena jamani, ninawakumbusha vijana mnayenisikia, wapendwa, wazee, wamama, kuna judgment day, kuna siku ya hukumu, kuna kuzimu na kuna uzima wa milele, kuna moto wa milele. Na wale watakaoingia katika ule moto wa milele ni wale ambao hawakumpenda Mungu kwa kuzishika amri zake. Walipenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Na neno la Bwana linasema kwamba tusipende dunia, maana tukipenda dunia kumpenda Mungu hakutakuwa ndani yetu. Bwana Yesu atukuzwe. Tusipende dunia, maana unapopenda dunia utapenda mambo ya duniani. Bwana Yesu atukuzwe. Utakuwa na muda mwingi na mambo ya duniani, lakini muda na Mungu hutakuwa nao.
Ndiyo tunaambiwa kwamba tusipende dunia, maana ukipenda dunia, kumpenda Mungu hakutakuwa ndani yako. Sijui wewe unapenda dunia kiwango gani. Utasikiliza maneno ya dunia, utasikia sauti za dunia, utasikia maagizo ya dunia, lakini ndani ya moyo wako hauna nafasi ya Mungu. Ndani ya moyo wako hapa, ndani ya akili zako, ndani ya mawazo yako, ndani ya roho zako, ndani ya nguvu zako, hauna nafasi ya Mungu. Mpe Mungu nafasi katika maisha yako kwa kumpenda, kwa kuzishika amri zake. Hiyo ndiyo zawadi ambayo Mungu anataka kutoka kwetu. Ukiwa mzazi, ili mtoto wako uweze kujua kweli mtoto wako anakupenda, wakati unapotoa maagizo mtoto wako anayafuata. Lakini kama hayafuati, unaona huyu mtoto ni mwenye kiburi, hanitii, hanipendi, hanijali kama baba yake. Naye Mungu tusifikie kiwango cha kutuona kiwango hicho, ya kwamba hawa wanangu niliwapenda, nikawapatia zawadi hata mwanangu wa pekee, lakini kwa nini hao hawanipendi? Na njia pekee ya kumpenda Mungu, kuzishika amri za Mungu, kuyafuata maagizo ya Mungu, kusikia, kutekeleza kile ambacho Mungu anakipenda. Kuna mambo ambayo Mungu anayapenda na kuna mambo ambayo Mungu hayapendi. Ninaomba Mungu akupe neema siku ya leo. Wale ambao tumeokoka tusimame katika pendo, dunia, katika pengo, ili dunia iweze kurudi katika ile nafasi ya kumpenda Mungu. Jamani, watoto wetu waweze kurudi katika nafasi ya kumpenda Mungu. Vijana wetu waache kupenda dunia na mambo yaliyomo duniani, waache kujiingiza katika hii sehemu mafundisho ambayo ni ya upotevu yameinuka duniani, elimu za kigeni ya kusema kwamba watu wa jinsia moja waoane, hiyo ni elimu ya kutoka kuzimu. Turegeshe watoto wetu katika njia ya kumpenda Mungu. Hiyo sio kumpenda Mungu, maana hakuna mahali Mungu amesema mwanamke aoane na mwanamke, mwanaume aoane na mwanamke. Huko sio kumpenda Mungu, huo ni uchafu wa kutoka kuzimu. Leo hii Bwana anasema kwamba ukinipenda utazishika amri zangu, hutaiba mali ya watu wengine, hutapigana ovyo, hutatukana wale wengine, hutachukia watu ukimpenda Mungu, hutazalilisha watu, hutadharau, hutakuwa na kiburi. Maana kuna wale walio na kiburi mpaka anajiona kwamba wamefika hapa duniani, hawataki kusikiliza wale wengine. Ukimpenda Mungu hutakuwa na kiburi. Ukimpenda Mungu utapenda watu. Ukimpenda Mungu hutadhulumu wale wengine, utatenda haki. Lakini kama unadhulumu wengine, humpendi Mungu, ndugu yangu ama dada yangu. Kama hutendei wenzako haki, humpendi Mungu. Huo ni uongo. Hata kama unaenda kanisani, hata kama ni mzee wa kanisa, umewekwa pale mbele na kaa kiti kikubwa, kama unadhulumu wengine, humpendi Mungu. Maana kudhulumu wengine sio kuyashika maagizo ya Mungu. Ninakusihi unayenisikiliza katika jina la Yesu, mahali popote duniani ulipo, wewe mzee ambaye umeoa uko na mke, kama unampenda Mungu, angalia familia yako, angalia watoto wako, simama kwa nyumba yako. Huko ndio kumpenda Mungu. Acha haya mambo mengine ya kando. Bwana Yesu atukuzwe. Usizalilishe watoto, usitese mama. Bwana Yesu atukuzwe. Usitese mke wako, kwa sababu wale wanaompenda Mungu hawatesi wake zao. Kwa hiyo Mungu anasema siku ya leo, ukinipenda utalishika amri zangu, utatii sauti yangu. Tembea katika maagizo ya Mungu, tembea katika sauti ya Mungu, fanya yale yanayompendeza Mungu, yale mambo Mungu anayataka. Hilo ndilo dhihirisho ya kwamba unampenda Mungu, na ninaamini Bwana wa majeshi atakuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu. Atajidhihirisha katika maisha yako. Maana Yesu alimwambia Simioni mwana wa Yona, je, wanipenda? Akamwambia, Bwana, unajua vile ninavyokupenda. Na kweli Simioni mwana wa Yona, Simioni Petro alimpenda Yesu, alimpenda Yesu. Akamwambia, kama unanipenda, chunga kondoo zangu. Hayo ndiyo maagizo niliyokupatia. Kuna maagizo ambayo Mungu amekupatia. Sikia yale maagizo ya Mungu, tembea katika maagizo ya Mungu. Naamini ya kwamba utabarikiwa. Wacha nikakuombee jioni ya leo, na ninaomba Mungu tu akupe neema na kibali cha kumpenda Mungu. Maana pasipo kumpenda Mungu huwezi kuishi maisha mazuri hapa duniani. Pasipo kumpenda Mungu, ukipenda dunia kuliko kumpenda Mungu, ndugu yangu, itafika mahali upoteze vya dunia vipotee.
Sasa ubaki ni wewe na Mungu. Usifike mahali ambapo utamtafuta Mungu kwa machozi. Bwana Yesu atukuzwe. Ni vyema umwamini Mungu kwa kuzishika amri zake na kuombea katika jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Ni asante kwa wema wako na fadhili zako ambazo Baba zimekuwa pamoja nasi. Kwa maana Mungu umesema kwamba ile amri iliyokuu katika Torati ni tukupende kwa moyo wetu wote, tukupende kwa roho yetu yote, tukupende kwa akili zetu zote na tukupende kwa nguvu zetu zote Bwana, bila kukuwekea mpaka Bwana. Na ukasema kwamba tunapokupenda Bwana tutashika maagizo yako Bwana, tutashika amri zako, tutatii sauti yako Bwana, tutafanya yale mambo ambayo yanakupendeza Bwana. Huko ndiko kukupenda Bwana. Tunaomba utusamee mahali popote ambapo hatuja kupenda kwa kuzishika amri zako Bwana, hatuja kupenda kwa kufuata maagizo yako, hatuja kupenda Mungu kwa kutii sauti yako Bwana. Tunatubu, tunakuomba Mungu katusamehe Bwana. Tunaomba Bwana Roho wako Mtakatifu akatuongoze ili Baba tukaweze kusikia yale mambo ambayo nataka tukuongea nasi tukayatende Bwana, ndiposa tudhihirishe ya kwamba tunakupenda. Maana Bwana, njia ya kuonyesha kwamba tunakupenda ni kwa kushika amri zako. Njia ya kuonyesha kwamba tunakupenda ni kufuata maagizo yako Bwana, ni kutii sauti yako Bwana, na kuishi yale maisha ambayo yanakupendeza na kukaa vile ambavyo unataka tuweze kukaa Bwana, ili Baba tukaweze kuona utukufu wako Bwana. Ninaombea ndugu yule, naombea mama yule, naombea binti yule Bwana, naombea hata vijana wetu na watoto ambao tumewazaa Bwana, wakaweze kukupenda Bwana, wasije wakapenda dunia kuliko kukupenda Bwana, maana wanapopenda dunia na mambo yaliyopo hapa duniani hawatakupenda Bwana. Naomba Mungu ukawaondoe katika ile hali ya uharibifu Bwana, ya kupenda dunia kuliko kukupenda Bwana, ya kupenda mambo ya duniani Bwana. Naomba Bwana ukawasaidie wakaweze kukupenda Bwana, ili Mungu akaweze kuona utukufu wako Bwana, maana hakuna njia nyingine Bwana watakayopata nayo uzima isipokuwa tu ni kwa kupenda Bwana. Hakuna njia nyingine watakayobarikiwa nayo isipokuwa tu ni kwa kukupenda Bwana, maana dunia inapita na yote yaliyomo hapa duniani yanapita Bwana. Hata nyumba nzuri zitapita, magari mazuri yatapita, fedha nzuri, fedha zote zitapita Bwana, lakini Mungu utadumu hata milele. Na wewe ambaye unadumu hata milele Bwana, ndiye unayesema kwamba tukupende kwa njia ya kuzishika maagizo zako na amri zako Bwana, tukupende kwa kutii sauti yako Bwana. Tusaidie Roho Mtakatifu ukatuongoze kwa kila hatua tutakayoendea Bwana, tukaweze kumpenda Mungu kwa moyo wetu, kwa nguvu zetu, kwa akili zetu na kwa roho zetu zote, ili tukaweze kuona utukufu wako Bwana. Namwombea kila mmoja wetu aliyeko mahali popote duniani, neno hili likapate kibali maishani mwake Bwana, likabadilishe moyo wako Bwana, akakupende Yesu, akaweze kuona utukufu wako Bwana. Asante Roho wa Bwana kwa sababu umesikia na unaenda kutenda hayo. Ninaomba hayo nikiamini katika jina kuu na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen and amen. Mmebarikiwa katika jina la Yesu. Muwe na wakati mwema. Shalom. Amen.